Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Shinikizo zimetolewa kwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ajiuzulu kwa madai ameshindwa kudhibiti asasi za usalama. Wakihutubia wanahabari hapa Mombasa, wanaharakati wanasema polisi wanaendelea kuvunja sheria bila kujali kutokana na uongozi duni wa waziri huyo. Hawa ni Walid Sketi kutoka shirika la Vocal Africa na Francis Auma kutoka shirika la Kiislamu la Muhuri.
Murkomen has failed in the past one month, where over 10 Kenyans have been shot by the police. Ours is simple. If you cannot do your job, then vacate the offices and let those who can do that job better do it.
Kihakika hii ni impunity ya hali ya juu na Wakenya wanaangalia, manake wamechoka uongozi duni, uongozi fake. Serikali wanafanya kwa sababu wako na power. Majenzi waliuliwa mpaka wa leo familia zao hawajapata haki.
Aidha, kwa upande wao wahubiri nao wameshtumu fujo zilizotokea kanisani katika eneo la Nyeri katika ibada iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo inadaiwa polisi walirusha vitoa machozi kanisani.
Twaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Twaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani. Mungu alete amani katika ulimwengu.
Kama kanisa tunalaani kitu kimetokea katika kanisa la SK, na hatuko tayari kukubaliana na yaliyofanyika, na tuko tukikataa tukisema hatutaki, kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa msikiti. Nyumba za kuabudiwa Mungu zinataka ziheshimike. Ninajua kwamba taifa letu tulimchagua rais na tukampa kura na sasa ndio amekalia kiti. Tungeliomba polisi waajibike na waeleweke kwamba taifa la Kenya linawatazama wao. Raia wote wanaangalia polisi. Itakuwa ni jambo la kusikitika, polisi anavaa ninja, gari zinakuja hazina plate number. Hapa tuko Sudan, hii ni nchi iko huru.
Aidha, wanaharakati wamekosoa vitendo hivyo wakisema inahatarisha maisha na usalama wa watoto na wanawake.
Jina langu naitwa Salma Hemed na ni mkurugenzi mkuu katika shirika la She Rises. Tumeona wazi kwamba walioathirika kwa kiwango cha juu ni wanawake na watoto. Kufikia hivi asubuhi, kuna madai ya kwamba kuna mtoto mmoja wa miaka 5 ameweza kupoteza uhai wake juu ya hilo tukio ambalo limetokea jana. Je, hii ni haki kweli? Iwapo kuna mtu yoyote ako na difference na mtu yoyote yule, kama walivyosema waliotangulia, ni kwamba ngoja mtu amalize ibada yake, atakapotoka nje hatua za kisheria siweze kuchukuliwa. How can a pregnant woman try to fight for their ama run for their life wakati tukio kama hili limetokea bila yeye kuumizwa ama kumweka kile kiumbo kiko na tumbo katika hali ya tatanishi?
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.